Karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Baraza la Kitaifa la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK limepinga maandamano ya kizazi cha Gen Z yanayoratibiwa kufanyika tarehe 8 mwezi ujao wa Agosti. Baraza hilo limeeleza wasiwasi wa athari sawa na zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano ya awali kushuhudiwa tena. Likiongozwa na katibu mtendaji Sheikh Mohamed Khalifa, baraza hilo limewashinikiza Wakenya kumpa Rais William Ruto nafasi ya kuendelea kutekeleza matakwa yao. Wameyazungumza hayo huko Mombasa wakati wa mkutano ulioleta pamoja maimamu misikiti kutoka kaunti zote 6 za eneo la Pwani.
Katika kutekeleza yale mahitaji yetu, kitu cha msingi kabisa ni kuweka amani. Kwa hivyo kikao hiki ni specially, tumechagua makhatibu specially kuwazungumzia maimamu, tukirudi katika majumba na misikiti kuhakikisha ya kwamba vijana wetu ama watu wazima ama yoyote yule asitumike katika kuleta vurugu, wala wasitumike katika kuleta maneno mabaya ya uchochezi, na wala tusikubali vijana waumie kwa kuingia katika mambo ambayo kwamba ya kuhatarisha usalama wao. Huo ndio mwito wetu.
Sababu moja ya sisi kuwa hapa ni kutokubali maandamano ya tarehe 8 8 8, kwa sababu tayari tumeona serikali imeitika mengi ambayo vijana walikuwa wanataka, na hivi sasa imeundwa serikali ya pamoja. Serikali imeweka milango wazi mazungumzo, na njia ya kupatikana amani na kufikiwa haki ni watu kuzungumza.
Kwingineko, Demas Kiprono Kantimu Mwaniki.